Itakiwa mkioana mmoja awe sanguine, mwingine awe melancholy. Manake wote mkiwa masanguine, hapo ndani moto tu hapo. Baba sanguine, mara nyingine mama sanguine, saa nyingine na kitoto sanguine. Au mkiwa melancholy nyote, ndio unakuta watu masaa 5 ndani kimya, hakuna anayezungumza. Anaweka kodi ya meza kishatoka, baba kanuna, mama ananuna, na hakuna atakayemwomba mwenzie msamaha kabisa. Sasa wewe ukijiona hapana, mimi ni sanguine, fanya mpango umuoe melancholy, ndio itakuwa ina balance. So mmoja msafi, mwingine mchafu. Wewe kwa sanguine mchafu, umetupa kila kitu. Melancholy, mimi sipendi bwana vitu hivi, mbona unavulia viatu huku baba fulani, inaenda ndani, inakuwa ina balance kidogo. Sasa mwanamke akiwa melancholy anakasirika ndani. Unajua Allah anasema ndani ya Qur'an, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Ina maana kwa aya hii inatuonesha operation. Mwanaume ukimpasua hapa kifuani ana vyumba vinne. Anaweza kupenda mke wa kwanza, akapenda wa pili, akapenda wa tatu na akapenda wa nne. Wale wanaosema Mungu hajajalia moyo mmoja, mioyo nyingi kwa mtu mmoja, mtu hawezi kuwapenda sawa wote. Hapana, inawezekana kwa mwanaume akampenda huyu kweli kweli mpaka mwenyewe. Kuna wanaume wale waliozama katika mahusiano, anasema wallahi wake zangu hata sijui nani nampenda zaidi, kwa sababu upendo unaruhusu. Uislamu ni maumbile ya kibinadamu. Lakini mwanamke ukimpasua hapa kifuani utamkuta yeye ana chumba kimoja tu. Mwanamke ana chumba kimoja, akimpenda mtu ndo huyo huyo, mwingine haingii. Akikupenda tu. Ndio maana mwanamke upendo wake umefananishwa kama zile simu original za zamani. Ukiweka laini ya Voda, ukiweka Tigo haisomi, sawa eh? Lakini mwanaume upendo wake kama zile simu za Kichina, ukiweka Voda na Tigo humo humo, laini tatu nne inatwanga tu. Mwanamke anaweza akaenda nje akasoma na asiguswe na mtu, kwa sababu kuna mtu kampenda, amempromise wataoana. Kwa hiyo ana chumba kimoja. Ila sasa huyu mwanamke akiwa melancholy, kile chumba akiamua kukifunga akifungui tena. Anaweza akaishi na wewe kimwili, lakini si kihisia, emotion. Mwanamke usione akikupa tendo la ndoa ndo amekupa hisia zake, hapana. Yule mwanamke baghia muashirati, yule anayejiuza, waweza ukamtongoza mara mbili. Sasa hivi umemchukua ukafanya naye tendo, baada ya dakika 10 kashakusahau, akija mnauziana upya tena. Yaani hajakuweka akilini, lakini pamoja na ushenzi wake yuko mtu mmoja anampenda na mtu wake. Kwa hiyo mara nyingine mwanamke, no way out, sina pa kwenda na huyu baba ndo niko naye, atanipiga atanifukuza, lakini kakufungia kile chumba katika nafsi yako. Hata ufanye nini, umefungiwa, anaishi nawe kimwili. Wewe nikuoneshe mfano. Yuko bwana mmoja tajiri, ana biashara zake za hardware dukani, anamweka mke wake, lakini yeye na mke wake hawako sawa. Anakuja bwana mmoja kununua bidhaa pale, akamuonesha ucheshi na mapenzi yule mke wa mtu. Mteja mteja, mara kawa mteja kweli, wakawa wanatoka kimahusiano, mume hajui. Na mwanamke akikufungulia kile chumba anakufungulia kweli kweli, mpaka akawa anambia I wish, natamani nipate damu yako nizae na wewe. Uzae na mimi? Wewe si mume wa mtu, ambia yule gogo tu, Mungu kampa maisha tu.
Lakini hata simpendi, hata watoto ninaweza naye nawachukia. Nataka mtoto kutoka kwako, nitamchanganyia tu madawa. Mimba ikashika, mimba ikakua mpaka mimba ikazaliwa. Na wengi wanapitia situation hii. Mapenzi ni kitu cha ajabu sana, takiwa uwe makini sana. Sasa basi, mtoto akakua akakua mpaka kawa sasa jibaba hilo, anaenda dukani na yule mteja akatiki, atakatika na wakati kuna damu yake. Kila akifika pale, anko anko, wanasalimiana anko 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 anko, lakini anajua si anko, ni mtoto wake. Anko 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 anko. Yule bwana mwenye mke wake akapeleka sadaka kubwa, kama ni msikitini au nyumba yake ya ibada, kumshukuru Mungu kwamba namshukuru Mungu, naishi vizuri, usafiri nao wa kutosha, vitega uchumi ninavyo, nimeinvesti kwenye maduka kadha wa kadhaa, ndoa yetu ina miaka 40 sasa, kama ni watoto hao hapa mababa zao. Anajua ni watoto wake. Sasa huyu mama ni rankol na kafunga kile chumba kwa mumewe, anaishi naye kimwili, lakini kihisia anaishi na mtu wa nje kabisa. Sasa mwanamke mara nyingine ukimuudhi, kuna baadhi ya vitu vinakosekana hivi, ujue amekufungia, yale mang'amng'amu yanaondoka. Kwanza humsisimui. Kuna tatizo nimelisahau kitaalamu, lakini feelings za mwanamke in hormones na feelings za mwanamke zimekaa karibu. Tumeelewana vizuri? Kuna feeling na hormones, hormone balance. Mwanamke feelings zake na hormones zake zimekaa karibu karibu, sawa eh? Lakini mwanaume feelings zake na hormones zake ziko mbali mbali. Kwa hiyo mwanaume au mwanamke tunasema ana siku zake. Umeelewa hayo maneno? Yupo kwenye siku zake. Siku zake si kwa sababu ya yale matone ya damu yanayompata tu, hapana. Akiwa katika siku zake yupo kwenye uzima wake. Akiwa kwenye siku zake kuna mambo kama sita yanampata kiafya. Kwanza, zile homoni zake zinaenda kombo na feeling zake zinachafuka. Huwa ana tabia ya kuelewa vitu vibaya wakati huo. Ndio Allah kawaumba huo, ndio udhaifu wao. Waweza ukaongea jambo zuri tu, akili yake ikatafsiri anavyotaka yeye, na wewe hujakusudia hivyo, hilo tu likawa ndio ugomvi mkubwa nyumbani tayari eh? Lakini pia kipindi hichi ana hasira sana. Unamkuta mwanamke feeling ni ile kujifeel well, I feel well, how do you feel, unajisikiaje? Najisikia poa, I feel bad. Sasa yeye kuna vitu kidogo tu akijisikia vibaya anapoteza na hisia. Ndio maana utamkuta mwanamke anauguliwa na mtoto, mtoto wake ana homa, anambembeleza, anashughulika naye, tayari ashakosa raha kwa sababu ya yule mtoto. Baadaye mtoto kashalala, na wewe unataka haja zako, na mke mwenyewe ndio huyo huyo, sogea basi bibie, angalia atakapokutizama. Wewe wa wapi mwenzetu, una hata huruma, mtoto anaumwa usiku huu. Angalia na wewe macho unavyoyatoa, mtoto kesha kunywa dawa, inamhusu nini? Ndio kesha kunywa dawa. Mwanaume hana siku zake, na maana zote ni zake. Mwanaume siku zote ni zake, siku zote yuko sawa. Ukijua ushahidi, mwanaume kitaalamu na kiafya, akilala usiku anakoroma, itakiwa turubai lake liwe limesimama sawa sawa, si ndio hivyo? Akiamka asubuhi bunduki imeshakoki sawa sawa, hakuna ule muda. Yani mwanaume ukimkuropusha tu akili yake ina search matamanio, na kwa siku anawaza matamanio mara 5 mwanaume, na hachagui hata sehemu ya kuwazia matamanio. Inawezekana yuko ndani ya sala kabisa, Yaani imamu anashusha kiraa cha maana Maliki yaumiddin, mwenzio kashasafiri mbali kabisa. Wewe una mchezo. Kuna sehemu ngumu kama kaburini, watu wanazika na mwenzio kashawaza mita mbali kabisa. Yaani mwanaume siku zote nzake, hakuna kipindi sasa hivi hata sijisikii sikii tu, muda wote mwanaume anawaza ubakaji ubakaji tu, ndo maana yake. Ukijua mwanaume muda wote yuko sawa. Wanasema siku moja mjini Dar es Salaam alikamatwa binti akiwa mchawi. Binti huyu ni mchawi lakini ni mrembo hatari, kafundishwa tu na bibi yake ule uchawi uchawi. Na unajua wachawi wanavaa nguo moja kama ya Kimasai, ana kaniki moja tu basi. Sasa binti yule sijui ndo kadondoka na ungo, sijui ndo kiwalani huko, ni mzuri lakini ni mchawi, sawa eh? Sasa unajua Dar es Salaam akikamatwa mchawi kipigo lazima apigwe. Mchawi, mwenye TikTok yake anarusha. Sasa bahati mbaya kakamatwa na vijana. Wale vijana akatoa fatwa asema huyu hana hata haja ya kupigwa. Mchawi mzuri namna hii apigiwe nini dhulma hii? Wakafanya mambo yao. Sasa ukifikiria mtu ana mailizi na masinzi, unajiandaa saa ngapi? Apite chizi mtaani hapo anarandaranda siku mbili tatu ana mimba, si ndio hivyo? Sasa uliza nani kamtia mimba chizi mwenzie? Mwanaume alokuwa sawa sawa. Sasa mwanamke ana tabia, feeling zake zikienda kinyume tu, hisia hana. Sayyida Khawla bintu Thalaba alivyotukana na mumewe kuambiwa anti alayya kadhahri ummi, mwenzie ndo kisha panic, ndo kishaondosha hisia. Au si kashuka hisia, kashuka hasira, naambia njoo basi, ambia la, nije nifanye na wewe tendo, wallahi hunigusi mpaka nikamwelezee habari hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ambia mke wangu mambo madogo, ambia si madogo tena mabichi haya yanapeleka. Kaula ambia hakuna, wacha Mtume akanipe hukumu kwanza. Fantalaqat almar'a ila rasul. Hao ndio wanawake hao, lazima uwajulie. Akaondoka mwanamke yule mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watasala halaha, akauliza ile hali yake. Angalia Mtume, maisha yetu yako hivi, hali yako ina nini? Amsema inna Ausa bin Samit qad tazawwaja biya, huyu bwana alinioa tokea zamani nikiwa mtoto mdogo, kanifaidi. Leo nishakuwa mtu mzima, nishazeeka. Anaambia anti alayya kadhahari ummi, ananipa maneno mabovu kama haya. Angalia watoto wetu wenyewe, angalia familia yetu, nimevumilia kila hali. Mtume ambia maraki illa waqad harumti ali, kweli achana naye. Mtume alimwambia hivyo, akamwambia Mtume, tuna watoto, ayengeachana naye tutakula nini? Hebu tuambie mwenyewe, mwachie watoto yeye alee. Akaambia atawapoteza, anajua kulea. Sasa tutafanya nini? Basi ambia kama kwako nimekosa njia, ashku ila Allahi hajati, basi wacha nimshtakie Mwenyezi Mungu haja yangu hii, atatoa njia. Tarfa rasaha ila samaa, kanyanyua shingo yake mbinguni, watashku halaha, akashtakia hali yake, wa hala atfalaha, na hali ya wanaye, wadhafa zaujaha, na udhaifu wa mumewe. Thumma faraja Allahu kurbatuha, Mwenyezi Mungu akateremsha hukumu. Katika hukumu hizi ndio ikaja qad samia Allahu qawla allati, zikaja hukumu afanye moja mbili tatu. Nilipokuwa napataka walladhina yudhahiruna minkum min nisaihim thumma ma hunna ummahatihim in ummahatuhum illa allai waladnahum wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura wa inna Allaha la afuwun ghafur. Katika aya hii Mwenyezi Mungu ametaja maneno afuwun na ghafur. Hapa ndo liko nakuja, huko lilikuwa nazunguka tu. Mwenyezi Mungu ni afu. Afu ni kusamehe.
Alafu pia ni ghafur. Ghafur pia ni kusamehe. Aya ikitaja mambo mawili, la mwanzo ndo zito zito hapa ni afu, ndo bora kuliko ghafur. Afu, baadhi wanatafsiri wanasema alafu ni msamaha tunapewa sisi utokamanao na mapungufu ya kiibadati. Unasali hata shuruti za sala hazijakamilika uzuri, saumu yako yenyewe ina mapungufu. Kwa hiyo ule msamaha tunaopata katika ibada unaitwa afuun. Lakini ghafuru nao maghfira ni msamaha unaotokamana na machumo ya madhambi ya mikono yetu, ndimi zetu, macho yetu, miguu yetu. Haya ni maghfira. Upande mwingine wakasema afuun ni kusamehewa, lakini lile kosa mpaka mbinguni linafutwa kabisa. Lakini maghfira ni kusamehewa, lakini lile kosa lisifutwe. Hata mahakama hizi za kidunia hizi, mwaweza mkawa na kesi mkaambiwa hii kesi ishaisha, lakini faili liko mahakamani, lifungwe basi, ambia a, hii kesi ilikuwa kubwa, mnaweza mkaitwa. Kwa hiyo unakuta mnahonga honga ili lichanwe lile daftari kule. Sasa kibinadamu tunasema hivi, maghfira tunachukua kwetu sisi, tufanye istimbati, tutoe mada. Maghfira ni kumsamehe mtu, lakini afuu ni kuondoa na kinyongo kabisa.